Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Uwepo wa Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha Young Africans kimemfanya kuweza kujitokeza mshambuliaji wa timu hiyo Michael Sarpong na kusema kwamba uwepo wa nyota huyo utamfanya naye kuweza kufunga mabao mengi ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Basi nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kila kengele ili kwanza kupata zile stori zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka klabu ya Young Africans kimeweza kuanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa Disemba 31 uwanja wa Nelson Mandela, ambapo utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa pili. Yanga inakutana na Tanzania Prisons ambayo ikiwa imecheza jumla ya mechi 17 bila kupoteza, imeshinda michezo 13 na kuweza kukusanya sare 4 hadi sasa. Kwa upande wa Tanzania Prisons ikiwa imecheza jumla ya mechi 17 imekusanya pointi 21, ipo nafasi ya 11 kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo meneja wa klabu ya Young Africans Hafiz Saleh aliweza kusema kuwa malengo yao ni kupata matokeo chanya kwenye mchezo wao ujao ambao utakuwa na ushindani mkubwa. Nikimnukuu alisema kwamba haitakuwa kazi rahisi, ila tupo tayari kwa ajili ya kuendeleza ushindi ndani ya ligi. Wachezaji walipata mapumziko kwa ajili ya Krismasi na kwa siku ya jana wachezaji hao walianza kuanza maandalizi kuelekea mchezo wao huo dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo wetu utakuwa ni Alhamisi, ila kwa sasa tupo Mbeya. Kuhusu kuondoka, utaratibu utawekwa wazi, aliweza kufunguka Hafiz Saleh, meneja huyo wa klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na Yanga ambayo wameweza kuwafuata Tanzania Prisons, ambapo mzunguko wa kwanza mchezo wao uliweza kuishia kwa sare. Tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons, tutazame taarifa nyingine ambapo mshambuliaji wa Yanga Mgana Michael Sarpong amefichua kuwa atatumia umbo lake la urefu kwa kuhakikisha anafanikiwa kufunga mabao katika mipira ya faulo itakayopigwa na kiungo mshambuliaji mpya wa timu hiyo Saido Ntibazonkiza almaarufu kama Saido, raia wa Burundi. Michael Sarpong ametoa kauli hiyo ikiwa mpaka sasa amefunga mabao 4 katika mechi alizocheza msimu huu tangu ajiunge na Yanga kwa mkataba wa miaka 2 akitokea katika klabu ya Rayon Sports ya pale nchini Rwanda, ambapo Sarpong amesema kuwa kitendo cha kuwa na mchezaji wa aina ya Saido ni faida kwake kwa kuwa atahakikisha anatumia umbo lake vizuri kwa kufunga mabao ya kutosha ambayo yatatokana na kupigwa mipira ya faulo. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba nadhani kwangu kitu kikubwa ni kusaidia timu kwa kuona inapata matokeo, na ndiyo jukumu la kila mchezaji ndani ya kikosi chetu, kwa sababu tunahitaji mafanikio ya pamoja, hivyo kupambana kwetu kunatokana na mchango wa kila mchezaji kama unavyoona kwa Saido. Yule ni mchezaji mzuri ambaye kwetu atatusaidia kutokana na uzoefu na ubora ambao anao, lakini kwangu nataka kuona anatumia vizuri ubora wake hasa katika mipira ya faulo kwa kuhakikisha nafunga mabao ambayo yataweza kutusaidia kufikia malengo kama wanavyofanya wachezaji wengine kwa kutumia umbo langu, aliweza kusema Michael Sarpong, ambapo hadi hivi sasa ameweza kucheka na nyavu mara 4 ndani ya kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaacha comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.